Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Hizi ni updates za live kabisa kutoka uwanja wa kivita. Sasa nikwambie, kufuatia mashambulio makubwa ya anga kote Ukraine Jumatatu ya tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022, Rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev ameonya kwamba kutakuwa na mengine. Ameandika kwenye mitandao ya kijamii, mshirika huyo wa karibu wa rais wa Urusi Vladimir PUTIN akiashiria kwamba kuongezeka kwa mashambulizi kunaweza kuwa mwanzo wa kuongezeka zaidi kwa vita kwa upande wa Urusi. Anasema Ukraine itakuwa tishio la mara kwa mara, la moja kwa moja na la uwazi kwa Urusi. Aliandika, lengo la hatua zetu za siku za usoni lazima liwe kuuvunja kabisa utawala wa kisiasa nchini Ukraine. Taarifa hii inaonyesha kwamba ikiwa kweli huu ndio mtazamo wa Kremlin, Urusi inaweza kutaka kuendelea na vita hadi ihakikishe Ukraine nzima imerejea katika mzunguko wa Urusi. Na wakiamua wanaweza, yetu macho tu. Urusi ilituma makombora katika maeneo mbalimbali ya Ukraine siku ya Jumatatu ya tarehe 10 mwezi wa 10 2022, jambo ambalo lilipelekea Zelensky kuomba kuhutubia kwenye jukwaa la G7. Mashambulizi hayo yanajiri siku mbili baada ya daraja pekee linalounganisha Urusi na Crimea inayokaliwa kimabavu na nchi hiyo kushambuliwa. Rais Vladimir PUTIN, kumbuka, amelaumu idara za ujasusi za Ukraine kwa kile alichokiita kitendo cha kigaidi. Lakini maafisa wa Ukraine wanasema idadi kubwa ya watu wamejeruhiwa katika mashambulizi ya makombora ya Urusi huko Zaporizhia usiku kucha. Sasa waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba yeye amekatiza safari yake barani Afrika kutokana na mashambulizi ya Urusi kote nchini Ukraine. Kikubwa ni kuongeza shinikizo la Urusi ashambuliwe. Amesema hivi: ninawasiliana mara kwa mara na washirika tangu asubuhi na mapema ili kuratibu majibu madhubuti kwa mashambulizi ya Urusi. Pia ninakatisha ziara yangu ya Afrika na kurejea Ukraine mara moja, aliandika kwenye mtandao wa Twitter. Kuleba amekuwa katika ziara inayoonekana kutafuta ushawishi kufuatia ziara ya mwanadiplomasia mkuu wa Urusi Sergei Lavrov katika bara la Afrika mwezi Julai. Waziri huyo alikuwa ametembelea Senegal, Ivory Coast na Ghana wakati wa safari yake. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amerudia mara kwa mara akitoa hoja kwa viongozi wa Afrika kulaani Urusi kutokana na uvamizi wake dhidi ya nchi yake. Sasa kutoka uwanja wa vita, maafisa wawili wa kurugenzi kuu ya ujasusi ya Wizara ya Ulinzi ya Ukraine wamekamatwa katika mwelekeo wa Andreyevka, aliripoti Kirill Stremousov, naibu mkuu wa utawala wa kijeshi na raia wa mkoa wa Kherson. Anasema maafisa wawili wa kurugenzi kuu ya ujasusi walichukuliwa kama wafungwa katika mwelekeo wa Andreyevka. Rekodi ya video ya mahojiano yao inatarajiwa kuachiliwa hivi karibuni. Kupitia Telegram Jumatatu usiku, kulingana na Stremousov, jaribio la shambulio lililofanywa na vikosi vya Ukraine karibu na kijiji cha Borozenskoy pia lilizimwa, huku hasara ya magari ya kivita ikiripotiwa kwa Ukraine. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Rais wa Belarus Alexander Lukashenko amesema Belarus na Urusi zitapeleka kikosi kazi cha pamoja cha kijeshi ili kukabiliana na kile alichokiita kuzidisha hali ya wasiwasi kwenye mipaka ya magharibi mwa nchi hiyo, kwa mujibu wa shirika la habari la serikali la Belta. Lukashenko amesema Jumatatu hii nchi hizo mbili zilianza kuunganisha vikosi siku mbili zilizopita, na inaonekana baada ya mlipuko kwenye daraja linalounganisha Urusi na peninsula ya Crimea ambayo Urusi iliiteka mnamo mwaka 2014. Lukashenko alizungumza kuhusu hili katika mkutano kuhusu masuala ya usalama. Ripoti ya Belta inasema kuhusiana na kuongezeka kwa mipaka ya magharibi ya jimbo la Muungano, tulikubali kupeleka kikundi cha kikanda cha shirikisho la Urusi na Jamhuri ya Belarus. Nimesema tayari kwamba leo Ukraine haijadili tu bali inapanga mashambulizi katika eneo la Belarus. Lukashenko hakutaja ni wapi wanajeshi hao wangetumwa, lakini anasema lazima iwe na mipango mapema ya kukabiliana na kila aina ya walaghai ambao wanajaribu kuwaingiza kwenye vita. Hatupaswi kuwa na vita katika eneo la Belarus, aliongea rais huyo.
Belarus inaitegemea kifedha na kisiasa mshirika wake mkuu Urusi. Vikosi vya Urusi vilitumia Belarus kama kituo chao cha uvamizi wa Februari 24 nchini Ukraine na kutuma wanajeshi na vifaa kaskazini mwa Ukraine kutoka kambi ya huko Belarus. Lakini Alexander Lukashenko, rais wa Belarus, amesema kuwa itakuwa ni upumbavu kabisa kwa Ukraine kufungua mkondo wa pili kwenye mpaka wa Belarus, lakini nchi za magharibi zinaisukuma kuelekea kuanzisha vita hivyo. Nikinukuu, anasema, nimekwisha sema kwamba Ukraine leo haijadili tu bali inapanga mgomo katika eneo la Belarus. Bila shaka wa Ukraine hawahitaji kabisa hili. Naam, kwa nini wafungue sehemu ya pili kwenye mipaka yetu ya kusini, kwenye mipaka yao ya kaskazini? Kwa mtazamo wa kijeshi, huu ni wazimu. Anaendelea kusema, hata hivyo mchakato umeanza. Wanasukumwa na walinzi wao kuelekea kuanzisha vita dhidi ya Belarus ili kutuvuta ndani yake na kukabiliana na Urusi na Belarus kwa wakati mmoja. Nilikuwa najua vizuri sana kwamba mwelekeo hatari zaidi kwetu ni ule wa magharibi. Kama tungeuacha bila ulinzi, vita vingekuwa mlangoni kwetu leo, lakini tulipendelea kuweka majeshi yetu huko. Zaidi ya hayo, tuliimarisha jeshi letu mwelekeo wa magharibi. Lukashenko anaendelea kusema, wako tayari kupigana na kila mtu sasa. Hichi ni kile kilichojiri vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.